Diamond Platnumz anazidi kuonyesha listi ya mastaa ambao anakutana nao huko nchini Marekani, na pengine kuna uwezekano mkubwa kuwa wamefanya kitu kwenye albamu yake mpya. Sasa leo ameweka picha hizi ambazo zinamuonyesha akiwa na rapper WIZ KHALIPHA, miongoni mwa rappers wakubwa na wa muda mrefu naweza kusema kwenye industry ya Marekani, lakini pia ameweza kupata umaarufu mkubwa duniani. Sasa ameshare picha hizo kama ambavyo unazitazama, na kwenye caption ameandika Wasafi x Tyler Gang, akamtag WIZ KHALIPHA, akaweka emoji ya moto pamoja na emoji ya Shelly, hashtag Swahili Nation. Hii ni posti ambayo imepokelewa kwa kiasi kikubwa, naweza kusema kama sio mikono miwili, na mashabiki zake ambao wengi wamekuja hapa kuweka comments wakifurahi sana kuona pengine Diamond anakutana na watu kama hawa. Mfano mzuri ni Rayvanny pia amekuja hapa na kuandika I told them make it happen lion, akaweka emoji za moto. S2Kizzy ameandika whole lot of gang ish, alafu Queen Darleen ameweka emoji za moto. Lavalava ameandika tell them, amemalizia kwa kuweka tusi hapa, na Shamsa Ford pia naye amemtag Diamond alafu akanyosha mikono juu. Mkali wenu ameandika that is number one superstar from Tanzania, Simba upo na Wizi, na mashabiki wengine wengi sana ambao wamepita hapa kufurahi baada ya Diamond kuweza kuonyesha picha hizi zinazomuonyesha akiwa na rapper WIZ KHALIPHA kutokea nchini Marekani. So kwa hiki ambacho amekiandika, inawezekana pia WIZ KHALIPHA atakuwa ameshirikishwa kwenye album mpya ya Diamond Platnumz. Inawezekana hivyo kwa sababu mpaka kukutana na unaelewa WIZ KHALIPHA ni miongoni mwa watu ambao wamemfollow Diamond, kwa hiyo anamfuatilia pengine kwa kitambo kirefu sana. Na finally kipindi hiki ambapo Diamond amekwenda Marekani wameweza kupata hiyo time ya kukutana. Kama WIZ KHALIPHA naye atakuwepo kwenye album hii ya Diamond, you can imagine kwamba itakuwa ni album noma sana, kwa sababu tayari kwa ile list ya watu ambao wamekwisha waonyesha kama wote wataapia kwenye album yake, Busta Rhymes, kuna rapper Swae Lee naye ali share juzi akisema kwamba kuna kitu amefanya. Leo hii WIZ KHALIPHA, na kama haitoshi kuna moja ya picha ameweka yuko na ndugu yake Akon, jamaa ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye muziki akishirikiana na wasanii, kwa maana ya kusimamia wasanii wengi wakubwa duniani. So unaona kabisa amezungukwa na watu ambao wana connection kubwa sana kwa namna moja ama nyingine, na kama ataweza kuwatumia vizuri, basi naamini albamu yake inaweza ikawa na mafanikio makubwa kuliko album zote ambazo amewahi kuzitoa. Achilia mbali albamu yake ya kwanza ambayo ilimtambulisha, lakini hapa tunazungumzia katika level ya kimataifa. Naona kabisa kama hawa wote wataweza kushiriki kwenye albamu yake hii, basi itakuwa ni album ambayo itamtambulisha zaidi kimataifa. So let's wait and see kuona hicho ambacho wamekifanya, lakini hizi ni baadhi tu ya picha ambazo Diamond Platnumz ameziweka zinazomuonyesha, na hapa walikuwa wanacheza table na naona kitu kama hicho. Kuna WIZ KHALIPHA hapo na watu wengine pia walikuwepo. So ndo hivyo tena, yuko huko nchini Marekani kwa ajili ya kuendelea kukamilisha albamu yake, na so far haya ndo mambo ambayo anaendelea kuyaonyesha kupitia peji yake ya Instagram, namna ya hali inavyoendelea huko kuhusiana na harakati za yeye kukamilisha albamu yake mpya. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.